Huyu mama alipofika pale hivi akasema hivi, lakini ananiona. Aliponyanyua akaona nywele za Kiyahudi. Maana Wayahudi nywele zao kama nyekundu, za Wasamaria nyeusi. Ama hata salamu sitapewa. Akajikatia tu tamaa. Akafika hata salamu, akawa anachota maji. Akasikia neno, mama, naomba maji. Akasema hayo ni maji hayo, sio maji hayo. Akaanza kusema, kwani nyinyi Wayahudi mnatombaga maji sisi wa Samaria? Akamwambia mama, Yesu akamkatiza ajenda yake. Akamwambia sikiliza, ungelijua mimi sio wale, ungeliniomba maji na usingehangaika hapa. Akasikia, kwa hiyo una maji ambayo nikiweka nyumbani sitakuja tena pale, siku atalivizia tu hata saa 6. Akaambia sikiliza mama, kanuni ya kupata ya maji, kamuite mume wako. Hapo ni uinjilisti unatufundisha kwamba ili niwaokoe watu, anzia mahali walipo ndipo wapeleke wasiko kujua. Sijui mnaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo Yesu anaanza na ajenda ya kwanza, anamueleza kwamba shida yako ni moja tu, ili nikupe haya maji. Kamlete nani? Yesu. Sina mume. Umesema kweli, maana umekuwa nao wangapi? Watano. Hata wajana wa 6 sio wa kwako, na mimi wa 7 hunipati. Si unaelewa Kiswahili mpaka hapo? Maandiko yanasema, ukiendelea pale chini anasema yule mwanamke alipoelezwa yote akaondoka, kijiji chote kikabadilika kwa ajili ya nani? Mwanamke mmoja. Wakina mama fulani, ehe, mama fulani, mama fulani njoo, kale kwa mwanamke ako njoo, njoo nikuonyeshe. Leo tu mama akaanza kufunga kibwebwe sasa. Dada akasema, sawa mama fulani, samahani, najua umekasirika. Baba fulani ni kweli, hata nitakwambia hebu sema umbea wako. Umekasirika, umenuna kabisa. Ama samahani, kuna baba mmoja yuko hapo na nini, naomba tuende mkamuone. Baba gani? We akatamkia maneno mabaya yote. Baadaye akamwambia, wa mama wameshakusanyika tena. Ehe, ehe, mama fulani huyu hapa. Ehe, wakaitana, kijiji kimeshakusanyika. Na wanaume nao anakuja anaangalia, ana kelele, wanawake mna kelele. Yaani mkipiga kelele zenu wao mnaliamshaga kikamilifu. Wakakusanya wanaume wote wakaja. Sasa walifanya kosa. Akamwambia sawa, najua mama fulani umekasirika, hata mama fulani najua umekasirika, ni kweli. Nitakwambia ilikuwa kwaje, samahani lakini sawa, naomba tuende kumuone baba mara moja afu mnarudi sasa hivi. Ndio mnipige mkishamaliza. Ni kweli sitakimbia. Hata mimi nimeumia sana. Hawakujua kwamba wanafanya kosa. Akamwambia huyu baba ndio huyo hapa. Hebu msikilizeni anavyosema neno. Usitoroke, kaa hapo hapo. Yesu, waambie ulichokuwa unaniambia. Maandiko yanasema Yesu alipofumbua kinywa, chuki, hasira, uadui vikafanya nini? Watampiga tena. Sasa maandiko yanasema kwa kile akasema, yani mama sikiliza, sio yani uliotuambia ni kidogo sana. Baba Yesu, naomba ukae ongeze siku ngapi? Siku 2. Maana mambo yako tuliyosikia, huyu ametuambia kidogo, tunaomba. Kijiji kikaongoka. Kumbe mara kadhaa mnagombana na majirani zenu kwa sababu umekosea kufanya kazi ya thamani, kuwapeleka watu kwa nani? Kwa Yesu. Kama ungepeleka kwa Yesu, nataka kuambia yule ambaye hamzungumzi leo, kesi ingeisha. Maana kazi ya msalaba ni upatanisho. Haleluya.